Mimi ni mtu wa dini, lakini ni mtu ambaye napenda sana amani. Nakemea sana mahala ambapo nikikuta amani inatoweka. Nakemea sana hilo jambo kwa sababu amani ikitoweka sisi ndio tutaoteseka. Wenzetu wana uwezo wa kusonga mbele kuendelea wanapopataka huko, wataenda nchi mbalimbali, lakini sisi hatutokuwa na amani, wala kitu hiki kidogo tunachokipata hatutokipata tena. Kwa hiyo msingi mkubwa ni amani, tuitunze amani ya nchi yetu iwe kama tunu, tusikubali mtu achezee amani. Ila nilikuwa napenda sana mimi kama mimi, yani amani iambatane na haki na uadilifu. Wakati unaniambia mimi nikutangazie watu wawe na amani, basi wewe wafanye wasilalamike wale watu. Umeelewa? Wafanye wasilalamike. Wasilalamike kwa nini? Fanya kile ambacho ulichokubaliana nao. Umeelewa? Fanya kile ambacho umekubaliana nao. Ikiwa kuna maelezo ulikubaliana nao, basi usiyapindishe yale maelezo, yafanye vile vile ili tuweze kuishi katika nini? Amani. Kwa hiyo amani inalindwa na mwananchi wa chini, amani inalindwa na viongozi wanaotutawala. Mtume kuna maneno anasema, idha aradta an tutaa fa'muru bima yustataa, unapotaka kutiiwa amrisha kile ambacho unachoweza kutiiwa. Umesikia maneno? Ukitaka kutiiwa amrisha kile ambacho unachoweza kutiiwa. Usiniambie Sheikh Shafi nataka unitii hapa unipe milioni 10, mimi nayo nitakutii vipi? Haiwezekani. Kwa hiyo wewe umeniamrisha jambo ambalo mimi siwezi kukutii kwa jambo hilo kwa sababu sina uwezo wa iko kitu. Kwa hiyo uamrishe watu jambo ambalo la kutii ili uweze kutiiwa. Lakini niwakumbushe sana watu, amani inapatikana kwa mazungumzo. Tukizungumza tutapata amani. Amani haipatikani kwa nguvu. Amani inapatikana kwa mazungumzo. Tukae chini tuzungumze. Tunajenga nyumba moja, tunagombania fito za nini? Kwa sababu sote sisi ni wananchi na kila mtu ana haki ya kumkemea mwenzie anayetaka kuvunja amani. Wewe Bato una haki ya kuniambia mimi Sheikh Shafi, mwendo huo bwana utatuharibia nchi yetu, na mimi na haki ya kukwambia wewe mwendo huo unaokwenda utatuharibia nchi yetu. Kwa mfano tumetengeneza katiba. Mimi nasimamaga sana kwenye haki. Hii katiba hii japo watu wanailalamikia, lakini kwa sababu hatujatengeneza katiba nyingine, tushikamane nayo hii katiba. Wewe Bato shikamane na hii katiba na mimi nishikamane na nini? Na katiba. Hii ndio itatuongoza. Ili Bato lolifanya sio, ili lolifanya ndio. Hii katiba inakubali, hii katiba haikubali. Kwa hiyo yule atakayeishi misingi akatoka katika misingi ya katiba yetu ambacho jambo tumekubaliana, akatoka kwenye ule msingi wa katiba, yeye akasema mimi sifati katiba, huyu sasa tumwambie we bwana, wewe ndio utatusababishia nini? Uvunjifu wa nini? Wa amani. Kwa nini? Kwa sababu kile tulichokubaliana wewe ufanyeje? Ukikubali unatoa cha kwako. Hii kutoa cha kwako hiki na mimi nitataka nitoe cha kwangu, hatutofika salama. Sote tudili, si ndio katiba ibato hii hapa, tuiweke hapa. Hii inatuambia nini? Wewe umekosea, umevunja. Na wewe umekosea, unavunja. Hii sasa ikiwa tutashikamana, japo ina matatizo, lakini kwa sasa mimi naona ili tuende salama tuishike hii. Tukishika hii tutaenda salama. Si ndio tumekubaliana kituongoze hiki, au sio bwana? Si ndio tumepiga kula hiki ndio kituongoze? Sasa huu uongozo wetu ikiwa mimi nitaenda nao kinyume, haisemi ndio nitakuwa mharibifu wa amani. Na wewe kama utaenda nao kinyume, na wewe ndio utakuwa unafanyaje? Tukukemee kwamba wewe bwana mwendo unaokwenda nao huo. Ikiwa sasa hatuna uongozi pale shehe, hatuwezi kuwa na amani kama bila uongozi. Na ndio maana kitu cha kwanza kinawekwa uongozi. Kitatuongoza nini? Daftari hili hapa ndio tumeweka namna ya kutuongoza. Kwa hiyo mtu afate, kila mtu afate ili daftari la kutuongoza linasemaje. Shehe, tukiishi hapo tutaishi vizuri sana. Ukitoka tutakwambia rudi pale. Sawa? Au sio? Shafi katoka, rudi pale. Mwongozo wetu wapi? Bato umetoka, Rudi pale mwongozo wetu ule pale. Kwa nini unakimbia ule uongozi? Usikimbie, ule ndo tumekubaliana utuongoze. She tutaishi kwa raha sana. Yaani tutaishi kwa raha sana.
Unataka kusema kwamba kuna watu baadhi ambao hawaifuati hiyo katiba.
Yaani sisi tuna watu ambao hawashughuliki na katiba. Kile ambacho tumepanga kituongoze, kuna baadhi ya watu hawashughuliki nacho. Sasa tutapiga makelele sana, lakini ili tuwe katika mstari ulionyoka ni kile.
Nadhani kwamba upinzani kuna namna ambavyo wanakosea, kwa namna ambavyo huwa wanaizungumzia haki yao wale wanavyotaka, hasa hasa kipindi hiki cha uchaguzi. Tumeona mengi wakina Lissu hivi hivi mahakamani kumekuwa kwingi zaidi.
Yaani mi bado nina shida moja tu katika nafsi yangu, yaani mimi sio mwanasiasa. Yaani hata habari za siasa zile kichwani mwangu yaani hazipo kabisa, ila mimi nasimama kwenye ukweli tu. Mtu akija kuniulizaga maswali mza, kwani katiba inasemaje? Yaani shida yangu hiyo tu, kwani hii inayotuongoza inasemaje? Hii inasema basi sawa. Kwa hiyo mimi mtu akija kuniuliza siasa na katiba kwani si ipo? Katiba inasemaje? Kwani kama katiba ipo basi ifuatwe ile tuliyokubaliana kuongoza. Lakini mimi sio mtu wa siasa, mimi sina chama, sina kadi, wala sina chochote, wala habari ya siasa. Nimejiweka mbali kabisa na siasa. Yaani simo kabisa kwa habari za siasa. Yaani siasa, mimi ukiniuliza kwenye siasa utapata shida tu. Yaani sijui kabisa habari ya sijui nani kaongoza, mimi isipokuwa nadili sana na katiba tu. Hata nyumbani kwangu katiba ninayo. Huwa nakaaga mwenyewe naisoma. Kumbe kipengele hiki kinasema hivi, kumbe hiki kinasema hivi, kumbe hiki kinataka hivi. Najitahidi sana kuisoma ile katiba nielewe haki zangu zina, na naamini ikiwa tutafata kile kitu tutakwenda katika mstari ulionyoka. Kwa hiyo ni washauri wanasiasa, vyama vya upinzani vifate katiba, chama tawala kifate katiba. Kama kuna vitu tunakosana tukae chini na ituongoze nini katiba. Katiba ikituongoza ile, tutajua nani ana haki nani hana haki. Na bahati nzuri tunazo mahakama. Mahakama ndio wanatafsiri sheria zilizomo katika katiba yetu, kwamba sheria ya nchi ikoje, mahakama inatafsiri. Umeelewa? Kwa hiyo watu wasiingie katika kuingilia nini mahakama. Kama juzi nimeona maaskofu wamesema kwamba Lissu afanyeje? Aachiwe. Umeona, nimeona kwa kipengele kwamba Lissu aachiwe tena bila masharti. Mimi lile sikukubaliana nalo. Sikukubaliana nalo kwa sababu jambo limeshafika mahakamani, halihitajiki kutolewa amri na mtu yoyote kwamba yule sasa afanyeje, aachiwe. Ukitoa amri kwamba jambo lipo mahakamani, yule sasa aachiwe, siku kakamatwa Sheikh Shafi, atatokea mtu mwingine naye atatoa amri yule afanyeje, chiwe. Hatufati katiba sasa, tutakuwa tunafata mamlaka za watu. Kwa hiyo kile kitendo mimi niliona hapana, sio kitendo nini sawa. Ilitosha kusema kama kesi ipo mahakamani, basi tunaiomba mahakama iharakishe kesi na kila mtu impe haki yake. Kama huyu ana haki apewe, kama huyu hana haki apewe. Yalitosha tu maneno hayo, kwa sababu jambo likishikiwa mahakamani, si katiba inatuambia kwamba hawezi mtu kulitolea nini amri. Kwa hiyo kitendo cha kutoa amri manake unaiamrisha. Kitendo cha kuiamrisha unataka ifanye. Kitendo cha kufanya hawatofata sheria, watafata matamko yako wewe, umewaamrisha kwamba wafanye kitu fulani. Sasa hilo tamko linakuwa baya. Kwa nini? Leo Shafi akikamatwa atatokea Battle naye atasema bwana Sheikh Shafi aachiwe mara moja. Kila mtu atakuwa anatamka hivyo, tutakuwa hatufati tena katiba, isipokuwa tutakuwa hatufati tena mahakama, tutakuwa tunafata amri za mdomoni mwetu. Hii siyo sawa. Ilitosha kuwa sawa kwamba tunaomba mahakama itende haki kwa kile kinachodaiwa. Hii ndio ipo sawa.
Kwa wale maaskofu lakini pia tumemwona shehe mwenzako siku ya juzi naye akitoka mbele kuzungumza yake. Nadhani sasa kuna shida sasa, maana viongozi wa dini wanatoka katika kudumu katika dini zao wanakwenda kujihusisha na mambo ya siasa. Nadhani hii pia ni shida.
Ni shida.
Viongozi wa dini hawapaswi kuwa na mambo ya siasa.
Viongozi wa dini wanatakuwa wawepo kwenye siasa. Yaani siasa ni haki ya kila mwananchi Mtanzania kwenda katika siasa, kusema kile chama anachokihitaji. Shida iliyoko ni viongozi wa dini kuwaambia watu wafanye nini kwenye siasa. Hilo ndio tatizo. Lakini kuwepo kwenye siasa sio shida. Shida kuwaambia wafanye nini kwenye siasa. Kwa nini? Siasa sio dini. Siasa ni demokrati, si ndio hivyo bwana? Demokrasia hizi, kila mtu ana haki ya kumchagua anayemtaka. Wenye haki ya kutushawishi sisi kuchagua tunaowataka ni wale watu wa chama. Wale watu wa chama waje watuambie chama changu mimi kitafanya 1 2 3. Mimi nina akili yangu ya kupima hapa sawa, hapa sio sawa. Kwa hiyo viongozi wa dini kufika mahala kuiongelea siasa wanaweza wakaiongelea, lakini kuiongelea kwao ni kuiongelea kwa ajili ya kutafuta amani. Umeelewa? Kwa ajili ya kutafuta nini? Amani, kwa sababu hatupo katika mlengo wa dini, tupo katika mlengo wa kidemokrasia. Kwenye demokrasia huku kila mtu ana haki ya kuchagua kile anachokifanyaje, wewe unachotakiwa ni kushawishi. Umeelewa? Kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Ila viongozi wa dini wao wanapaswa kuishauri serikali na kuiambia serikali kwa mwenendo wa siasa hizi tunazokwenda hatuwezi kufika, tuende mwenendo huu ndio mwenendo mzuri. Sasa ukikuta viongozi wa dini, huyu Mroma kasema, shehe kajibu, Mroma kasema, shehe kajibu, hawa sasa wanatengeneza chuki. Kwa nini wanatengeneza chuki? Tanzania kuna watu wana dini mbalimbali. Mimi Muislamu nitamsikiliza shehe wangu, kwani shehe wangu kasema nini? Sawa. Mkristo, kwani askofu wangu kasema nini? Tunafikiri tutafika? Hatuwezi kufika. Kwa hiyo hawa watu, kuna lile baraza la amani Tanzania lipo ambalo limetengenezwa, lina mashehe na maaskofu. Wanachotakiwa wao ni kukaa sasa kuangalia mwenendo mzuri upi ili tulivushe gurudumu letu salama. Maneno maneno, huyu kasema, huyu kasema, shia ya maneno mabaya sana bato. Mabaya sana. Tena viongozi wa dini wajiepushe sana ya maneno, kwa sababu wana wafuasi nyuma wanaowaamini. Wafuasi wanataka kujua kiongozi wangu kasema nini, hafikiri kwamba ubaya wake mbele utakuwaje. Kwa hiyo viongozi wa dini waache haya maneno ya malumbano malumbano. Wakitaka kushauri jambo wanyoke katika mstari ulionyoka, wasipigane vijembe wao kwa yule mbona akasema, yule mbona akasema, mbona huyu hajasema kipindi fulani, huyu asema kipindi, kwa sababu nimeona ile ya Hamid Jongo anasema mbona mashehe walikamatwa, maaskofu hawajafanyaje?
Kabisa.
Hawajasema. Mashehe waliokamatwa hawajasema, sio? Maana yake ni hoja, sio? Twende hivi. Maaskofu wamesema kwa sababu yule ni mtu wao, muumini wao wamesema. Wamemtetea nani? Muumini wao, si ndio hivyo? Haya, na wewe shehe unatakiwa umtetee nani sasa? Muumini wako, au sio?
Kwa hiyo hata kama ana makosa atakuwa mtetee.
Shida ndio inaanzia hapo sasa. Hutakiwi kumtetea mtu akiwa na makosa. Ndio maana anasema shida sio kusema kutoa amri, shida kuiambia mahakama itende nini haki katika hilo, ifate katiba yetu inasemaje, basi utaishi kwa amani sana.
Basi utaishi kwa amani sana. Maneno ya Sheikh Shafi tunamaliza naye kwa kusema hivyo. Sheikh, shukrani sana.
Na tuiombee nchi yetu tupite kwenye gurudumu la uchaguzi salama salmi, kwa sababu kuna maisha baada ya uchaguzi. Kuna maisha kila mtu achague yule ambaye anayemuona anafaa, tena kwa amani, sio kwa kupigana.
Baada ya uchaguzi.
Hizi ni siasa tu hizi, umeelewa? Na watu wafanye uchaguzi huru uliokuwa na amani, na yule atakayechaguliwa ndio abaki madarakani aendelee kutuongoza. Lakini tumuombe sana Mungu kupitia viongozi wa dini atuvushe katika uchaguzi kwa amani na salama, inshallah Mungu atatuvusha.